Hilo sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza kwa niaba ya klabu ya Yanga, lakini pia afanye zoezi la kukabidhi jezi kwa wadhamini wetu wakuu SportPesa. Ni jezi mpya kwa maana ya mpya haijatumika, lakini sio mpya kwa maana itazinduliwa kesho, ni ya msimu uliopita, lakini kuwaonyesha wadhamini wetu wanakaa wapi kama wadhamini wakuu wa klabu kwa mzigo huu waliouweka, wanakaa wapi. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais azungumze, alafu tufuatie na zoezi hilo la kukabidhi jezi. Naamini jezi iko tayari, kwa hiyo itakuja hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Habari za mchana, Mheshimiwa kaka yetu, lakini mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Club Young Africans, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa, Mheshimiwa Abbas Tarimba, ambaye leo rasmi unakwenda kuwa mdhamini mkuu wa Club Young Africans katika kipindi cha ziada cha miaka mitatu. Makamu wa Rais wa Club Young Africans ndugu yangu Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji wa Club Young Africans, Secretariat ya Club Young Africans chini ya Senzo, wachezaji wetu wa Club Young Africans ambao wamehudhuria hapa, viongozi mbalimbali waalikwa, wakiwemo watendaji wakuu wa SportPesa, waandishi wa habari. Leo ni siku kubwa sana kwenye klabu yetu Young Africans, siku ambayo inakwenda kuandikwa kwenye historia ya klabu yetu, na historia hii inajengwa na mkataba ambao leo mmeshuhudia hapa tukiusaini mkataba huo, mkataba wa udhamini mkuu kupitia kampuni ya SportPesa, kampuni namba moja katika nchi yetu ya mchezo wa betting. Lakini si tu hivyo, kampuni ambayo imeweka jitihada kubwa sana kuendeleza mpira wa nchi yetu kwa kudhamini vilabu vikubwa katika nchi hii. Club Young Africans inatoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa SportPesa kwa kuweza kufikia makubaliano ambayo kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya SportPesa haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna business dialogue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya upande wa SportPesa na upande wa Club Young Africans na kuweza kuongeza thamani ya mkataba huu kutoka kiasi cha shilingi bilioni 5.2, 5.2 billion kwa duration ya 5 years na kuiongeza thamani hiyo kufika 12 billion kwa kipindi cha miaka mitatu. Wana mahesabu wataniambia ya kwamba hiyo ni zaidi ya asilimia 300 ya ongezeko kutoka 1 billion mpaka 4 billion. Na ongezeko hili halijaja bure, ndugu wanahabari na wapenzi na wanachama wa Club Young Africans. Kuna kazi kubwa imefanywa, na kazi hii imefanywa kwa ushirikiano mzuri wa viongozi ambao leo wametukabidhi sisi Msolla na kamati yake ya utendaji, lakini pia wadhamini mbalimbali ambao walikuwepo wakati huo katika kipindi cha miaka mitano, ikiwemo SportPesa wenyewe, kampuni kadhaa ambazo zimeidhamini klabu hii. Kwa kipekee kabisa nitambue GSM Group kwa msaada mkubwa ambao wameufanya katika kuongeza thamani ya klabu yetu. Klabu hii leo inayo furaha ya kipekee kuonyesha kwamba inaweza kunegotiate mkataba na kuongeza zaidi ya mara nne, zaidi ya mara tatu kile ambacho ilikuwa inakipata katika miaka mitano iliyopita. Zaidi ya hapo, wote tunafahamu Jitihada hizo ambazo klabu ya Young Africans imekuwa ikizifanya kuongeza thamani kwenye klabu yake zimeweza pia kuonekana kwenye uwanja, matokeo ya uwanjani. Mwaka jana au naweza kusema msimu uliopita wa 2021-22, klabu ya Young Africans imeweza kutoa mataji matatu ambayo mataji hayo hauwezi kushinda mheshimiwa taji lolote katika hayo matatu kama utapoteza hata mchezo mmoja. Nikizungumzia kombe la ngao ya jamii, Young Africans iliweza kushinda dhidi ya wapinzani wetu klabu ya Simba, lakini tukacheza mechi 30 za ligi kuu mheshimiwa, bila kupoteza mchezo wowote na tukatoa ubingwa huo. Lakini pia mfumo wa FA Cup, Azam Federation, hauwezi kufika fainali bila kama utapoteza hata mchezo mmoja. Tunajua wote style ya FA ni knockout style. Ukifungwa umepoteza. Maana yake ubingwa wa FA pia ulipatikana kwa Young Africans kuto kupoteza mchezo wowote. Na sio tu kuto kupoteza, kuto hata kupata draw. Maana kupata draw inakulazimu uende kwenye hatua ya matuta kama tulivyopitia. Kwa niseme pia mafanikio haya ndani ya uwanja yameweza kuwa ni sehemu ya kuongeza thamani ya klabu yetu. Na mafanikio nje ya uwanja, klabu ya Young Africans imeweza kufanya development kubwa sana katika maeneo mengi, including transformation project ambayo tumekuwa tukiisimamia kama viongozi, lakini pia kushirikiana na wanachama wa klabu yetu. Na kwa muktadha huo tumeweza kufanya uchaguzi ambao unaendana kabisa na matakwa ya kikatiba, ambayo matakwa hayo yalitulazimu baada ya kupitisha katiba yetu tukalazimu kwenda kwenye uchaguzi ambao uchaguzi huo umekwenda kuleta viongozi ambao wako mbele yako. Kwa kipekee kabisa nitoe nafasi hii kukushukuru mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini ya bodi ya wakurugenzi ya SportPesa, kwa niaba ya klabu ya Young Africans, kwa niaba ya uongozi mzima tukiambatana na kamati ya utendaji iliyokuwa hapa, tunachukua fursa hii kukushukuru sana, lakini kukuhakikishia ya kwamba klabu ya Young Africans itatekeleza yote yaliyokuwa kwenye mkataba huu. Sisi ni waumini wakubwa wa kutekeleza mkataba na vipengele vilivyomo kwenye mkataba, na kuhakikishia hilo tutalifanya kwa uhakika mkubwa sana. Mtuwe radhi kutokana na matatizo.
Wanakuja mpaka huko.
Mtuwie radhi kutokana na matatizo haya ya kiufundi
Switch it off. Switch it off.
kwa uongozi mzima wa SportPesa chini yako Mheshimiwa Abbas Tarimba. Na mwisho wa yote, sisi tuko tayari kutekeleza matakwa ya kimkataba na uwepo wetu hapa unadhihirisha hayo, na kikubwa zaidi tutakwenda kufanya zaidi ya yale ambayo mnayategemea. Tunaamini hii ni biashara, SportPesa wanapaswa kupata yale ambayo yapo kwenye mkataba, lakini pia kuwafikia.
Huyo jamaa wa PA huyo mngezima hiyo PA. Kwani mkizima PA sisi twasikiza.
Kwa muktadha huo, klabu ya Young Africans ipo katika mazingira mazuri ya kutekeleza hayo ambayo yapo kwenye mkataba, na tunakuhakikishia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya SportPesa, tuko tayari kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye mkataba, na tunakuahidi tutafanya makubwa zaidi ya hayo ili kuleta thamani ya mkataba huu.
Asante sana sana.
Shukrani za dhati kabisa ziende kwenu viongozi ambao mlishiriki kufanikisha hili zoezi na wanahabari. Sasa klabu ya Young Africans inatangaza rasmi kwamba mkataba huu umesainiwa wenye thamani ya shilingi bilioni 12 katika kipindi cha miaka 3. Asanteni sana.
Naomba jezi ile, naomba
Safi sana.
Nashukuru sana. Ndugu wanahabari, hapa ndiyo mahali ambapo SportPesa atakwenda kuenjoy huduma yake ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans. Eneo hili itakuwa ni sehemu ya mkataba wa klabu ya SportPesa, wa kampuni ya SportPesa ndani ya klabu ya Young Africans. Na sio tu hivyo, yako maeneo kadhaa ambayo SportPesa atakwenda kupata huduma kupitia klabu yetu ya Young Africans. Lakini pia nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba klabu ya Young Africans kesho itatangaza rasmi jezi yake mpya kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023, na niwaahidi na nikuahidi mdhamini wetu, itakuwa ni jezi bora kuliko jezi zote zilizowahi kutangazwa na klabu ya Young Africans.
Asante sana. Naam. Naam.
Sisi Young Africans ndio tunao set standard ya jezi na sisi ndio huwa tunaibiti hiyo standard ya jezi.
Sahihi.
Kwa nakuhakikishia sehemu ya SportPesa kwenye jezi hiyo itakuwa ni hii na quality yake itakuwa ni namba 1 Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Naamini sana. Mimi nakuamini sana sana. Asante sana sana. Na haribu utaratibu. Siku moja tarehe 4 ya mwezi huu ni kwenye kamati yetu ya bunge tulitembelea Arusha. Tukaenda sehemu moja inaitwa Babati. Kuna shule moja iko mbali sana ya mjini, kwenda kuangalia kazi anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kujenga madarasa. Sasa tukaingia, kuna madarasa mazuri, yani in the middle of nowhere, yani huko kijijini kabisa. Tukaingia kwenye darasa moja, nikazungumza na wale wanafunzi, wengine darasa la pili, wengine la tatu. Nikamuuliza, unamfahamu kiongozi fulani? Basi wale watoto wamekaa kimya. Unamfahamu mtu fulani? Wamekaa kimya. Je, nikasema mnamjua huyu? Ah, watoto wote wakalipuka. Mayele! Basi nikawapigia ile, wakafurahi kweli. Ina maana bwana huyu jamaa anajulikana hata huko ndani kabisa ambapo huwezi kuamini. Hivyo Young Africans, hongereni sana, mmefanya kitu kimoja kikubwa sana, kutengeneza kitu ambacho Watanzania wanafurahia nacho, na sisi tunajisikia fahari sana kufanya kazi na nyie jamani.
Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Nawashukuru sana viongozi kwa matukio haya matatu na niwashukuru sana wanahabari, lakini sisi wanahabari huwa tunasema keynotes lazima ziwepo. Mkataba wetu ni wa miaka 3 ambao una thamani ya shilingi bilioni 12.33.